Usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, Rayvanny na Paula wameshambuliana sana huko mtandaoni. Nadhani stori zote umeshaziona hapa, kwa nini pengine wamefikia hapa, chanzo cha haya yote ni nini na yote ambayo yaliendelea. Sasa moja ya mashambulizi ambayo Paula aliyapeleka kwa Rayvanny ni shutuma nzito sana za kwamba amekuwa ni mtu ambaye hajatulia. Alifika katika stage ya kutembea na mfanyakazi wake wa dukani kwa kumlipa kiasi cha shilingi 150,000. Yaani Rayvanny alitoa 150,000 ili aweze kutembea na mfanyakazi wa Paula. Sasa hizi ni shutuma nzito sana ambazo zilipata nafasi kubwa pia huko mtandaoni, na watu wengi sana nadhani walianza kuona vitu katika picha nyingine tofauti sana ambayo labda walikuwa hawaidhani. Sasa kuna picha ya huyu bidada ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni, watu wengi wakifikiria kwamba ndiye aliyekuwa anafanya kazi dukani kwa Paula na huyo pengine ambaye anazungumziwa. Picha hii imekuwa ikisambaa kwenye peji mbalimbali na kutengeneza hiyo image ya kuonekana kwamba huyu ndiye bidada ambaye Paula anamzungumzia. So Paula ameamua kuja ku clarify kwamba huyu siye. Ameweka kwenye Insta story yake picha ya huyu dada na kuandika, jamani, naombeni msimuhusishe huyu dada na hayo mambo. Huyu dada wa dukani ninayemzungumzia sio huyu, anajijua huko aliko. Huyu ni modo na sio muuza duka, acheni kumposti huyu mtoto. So hapa anakanusha kwamba huyu bidada siye ambaye alimzungumzia na pengine hajawahi kufanya kazi kwenye duka lake. Huyu ni modo, anafanya mambo yake mengine tu. Huyu anayemzungumzia anasema kama huko aliko anaona basi atakuwa anajijua, au sio? Well, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikufahamishe kwamba bado Vodacom wanaendelea kukuambia kwamba mitandao ni mingi sana, ila mtandao super ni mmoja tu ambao ni Vodacom. Na Vodacom wanasema mitandao mingine yote itakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo utapata jibi za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ikitokea umeamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom watakurudishia hadi 15% ya gharama za bando. Na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So kama bado hujajiunga ama hujawa mteja wa Vodacom, nafasi bado unayo kutafuta line ya Vodacom sasa ili uweze kuingia kwenye ulimwengu huu ambao watu na wateja wake wanaenjoy kwa kupata ofa kibao na huduma bora kama hizi ambazo zinatolewa kupitia mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.